Kwa hiyo unaona mimi mjinga, si ndio? Yale maamuzi niliyofanya pale unaona mimi mjinga, si ndio? Hivi wewe kwa akili yako mke wa mtu kabisa unasimama na mtu vitoto vya 2000 vile, wa kusimama na vitoto vya 2000 vile? Yaani nikae nifurahie mke wangu nimekutolea hela. Hivi unaona mahali nilotoa kwenu hii ni ndogo sana. Usione kakako anakujaga hapa anasema sio leo umekuwa mweupe, sio unapendeza. Kupendeza huku ni matunzo, kula vizuri na kujaliwa. Sipendi mimi dharau dharau za mwanamke wangu kusimama na mtu mwingine. Siwezi kukubali ujinga kama huo.
Popote utakapokuta mtu umesoma na amekulia amekushanza amefanya, umpiga bila sababu. Wewe una akili kwa wewe unaijua jela, wewe utaenda jela. Alafu sikia nikwambie, yaani ungekuwa wewe mwenye nguvu, ungekuwa unampiga kakaangu Bobo. Ungekuwa unampiga Bobo. Lakini wewe huna nguvu na unaonea wanyonge.
Kwa hiyo unataka kunigombanisha mimi na shemeji yangu, si ndio? Unataka kunigombanisha mimi na shemeji yangu? Mimi na shemeji yangu tunaheshimiana na tunapendana, tunajaliana. Sio watu wa kugombana na kupigana. Mimi nipigane naye kisa nini?
Wewe mwanaume wewe una hila sana wewe. Wewe nishakuona wewe una hila wewe. Kila siku baba anaongeaga, wewe una hila wewe. Na kuangalia sana visa vya humu ndani vya mtoto ushazianzisha vidogo vidogo. Leo umempiga kaka watu bila sababu barabarani. Wewe una nini wewe? Wewe mwanaume una nini wewe? Wewe una nini wewe? Ila sawa, endelea. Endelea.
Naendelea. Kuendelea lazima niendelee kwa sababu haiwezekani mke wa mtu nimetoa mali zangu, nimehangaika, nimechimba, nimefanyaje, nimefanyaje. Shughuli ngumu kabisa. Na kuoa uje kunipangia masharti. Huwezi kunipangia masharti mimi. Wewe ni mke wangu mimi. Mimi kunipangia masharti ya kijinga jinga mimi, kunipangia mimi masharti ya kijinga jinga mimi. Na bahati yake yule mvulana, bahati yake ningempiga yule ningemuumiza yule. Uwezekani mimi ukamsimama na mke wa mtu tuna hivi unasimama na mke wa mtu kijinga jinga.
Chuchu rafiki yangu, nimekuita hapa, naomba unisikilize kwa umakini. Nataka nikuwekee vizuri kuhusu swala lile la asubuhi. Mimi kwanza sijafahamu kwamba yule ni mume wako. Alafu cha pili, mimi sijazaa na yule mwanaume. Yule mwanaume alikuwa mpenzi wangu zamani. Alafu wakaja watu wakamwambia kwamba mimi na ujauzito wake. Yakatokea mambo mengi. Baadaye akaondoka. Aliporudi siku hiyo tukakutana, ndo akaanza kunidai mtoto, ila mimi sina mtoto wake.
Kiwembe, ni kweli hauna mtoto wa mume wangu?
Niamini Chuchu rafiki yangu, sina mtoto na yeye, ila ni maneno ya watu tu.
Una uhakika na unachokisema?
Chuchu rafiki yangu, nina uhakika, ndio maana nakwambia hivyo. Naomba ukae naye chini mume wako, umwambie aache kunifuatilia. Mimi nina ndoa yangu, asitaki kuniharibia ndoa yangu. Mimi sina mtoto na yeye, na sijazaa na yeye, na sijawahi kubeba mimba yake. Naomba umwambie.
Kiwembe, kama kuna kitu unanificha, ni bora uniambie mapema ili baadaye asije akatokea matatizo yoyote, kwa sababu mimi najijua. Kama kuna siri unanificha, naomba uniambie, na nikigundua kama wewe umezaa na mume wangu, na hisi hiyo siku mimi na wewe urafiki wetu ndio utakuwa umeishia hapo. Nadhani unanielewa. Asante kwa kinywaji.
MT, MT.
Chiriku, ni bora hata umekuja kwa sababu toka nilivyotoka nyumbani kwenu nimekuwa na mawazo sana kwa sababu yako.
Hilo nalijua. Lazima utakuwa kwenye hali kama hiyo. By the way, mimi ujio wangu hapa sio kwamba nimekuja hapa nimekusamea makosa yako. La hasha, mimi bado sijakusamea. Bado ninafanya uchunguzi na nikibaini kama ni kweli, jua tu kwamba mimi na wewe basi. Yaani hata tukikutana barabarani hatujuani. Lakini nikibaini pia hauna makosa, tutaendelea na maisha yetu ya kila siku ya mahusiano. Halo?
Halo.
Vipi?
Safi. Upo wapi Chiriku?
Mimi nipo nyumbani.
Unafanya nini?
Hamna, hata nilikuwa naoshaosha vyombo tu hapa.
Aha. Ushamaliza kazi?
Ndiyo.
Basi kama una muda tunaweza tukaonana sasa hivi.
Kuhusu hilo sijali. Basi sawa. Wewe uko wapi sasa hivi?
Kwa sasa hivi kuna sehemu nipo. Wewe ukiwa tayari unatoka niambie nikutumia location.
Okay, sawa. Nakuja sasa hivi hivi.
Haya, sawa.
Wewe ni nani alokupigia simu? Na mbona ni sauti ya kiume?
MT, mambo mengine wewe yaache tu kama yalivyo.
Na mbona unamdanganya sasa? Unamwambia uko nyumbani unaosha vyombo na ilhali upo nyumbani kwangu.
MT, sijui unanielewa. Ndio maana nimekuambia mambo mengine yaache yapite kama yalivyo. Lakini baadaye tukija kuwa sawa, mimi nitakwambia kila kitu. MT, by the way, cha kukushauri tu, jitahidi usiwe ndani ya hiyo hali, kwa sababu hiyo hali itakuathiri zaidi ya zaidi. Mimi naenda.
Simu. Niko nyumbani naosha vyombo. Alafu ni sauti ya kiume sasa. Okay. Sawa.
Mimi yatima, sina msaada, naumia, naumia mama. Mimi ni yatima, sina msaada, moyo umekauka, nateseka, naumia, nimekukumbuka mama, usiku unanitesa, bado najiuliza kwa nini uliacha ghafla hivi, najutia, nalia nikikukumbuka.
Sikujua mbona umekaa kinyonge mwanangu na nini?
Natamani kuwajua wazazi wangu.
Sawa, haina shida. Iko siku mwanangu utawaona. Sawa mama. Yako sasa hivi ndo mama yako. Sawa. Kuwa na amani mwanangu, mimi ndo mama yako sasa hivi, sawa mtoto wangu.
Lakini baba mimi hanipendi tangia alivyonigonga. Tangia nimekuja hapa nyumbani kwake hanipendi. Ananipenda tu wewe peke yako.
Haina shida mwanangu, wewe kuwa na amani, mimi ndo mama yako. Mimi nakupenda na kila kitu, sawa mama. Na ipo siku utaona wazazi wako, wala usijali, sawa? Aya, kuwa mpole kipenzi changu.
Njoo na Mungu na wewe.
Unanitesa, bado najiuliza kwa nini uliacha ghafla hivi, najutia, nalia nikikukumbuka, Na stare stare picha zako mezani, rudi mama, mwanao nimekumisi.
Mbona baba akamuita mama haraka haraka? Nataka kuongea nini na mama? Niwache tu wakubwa ongee.
Haya, kinachokuuliza wewe kitu gani? Nakuuliza kinachokuuliza wewe kitu gani hasa? Nyumba hii tokea mimi nijenge, hakujawahi kutokea msiba, hakujawahi kutokea shughuli aina yoyote hapa. Sasa wewe hicho kitu unachotaka kuniletea cha kimiausho mimi sikitaki.
Mume wangu unazidi sana kumsema, sikujua mpaka mwenyewe sasa nakujua kama unamsemanga kila kukicha.
Mimi afu huyu mtoto kashaanza mambo ya kinafiki nafiki hapa. Namuona kashaanza mambo ya kinafiki nafiki huyu mtoto. Kwa sababu haiwezekani mkae mzungumze mfikie hatua mpaka unalia. Anaambie mlichokuwa mnazungumza kikubwa mno kinachofanya mpaka ulie kitu gani?
Imefikia hatua sikujua sasa kila akikuona na kuogopa. Na ameshakuchukia sasa kwa maneno yako madogo madogo.
Anichukie mimi mwenye nyumba tena?
Hivi mume wangu sikujua labda na udogo gani asielewe maneno ya unaongea. Unaongea maneno ya kumuumiza mtoto.
Nisikilize wewe. Tena unisikilize kwa umakini. Maana toka huyu mtoto afike nyumba hii kumekuwa na maneno ambayo mimi siyaelewi. Mara hili, mara hili, mara hili. Leo unajiliza, unajifanya kama mpuuzi, unachojilizia sikielewi. Aya, wewe sikujua akwambie mimi sio anataka baba yake, sikujua sio anataka wazazi wake. Wewe ndo kikulize, wewe ndo baba yake au ndo mama yake? Mimi sipendi tabia ya kinafiki hiyo. Kwa sababu hapo unavyonitengenezea, unanitengenezea mimi nionekane mimi nina roho mbaya. Wakati mimi huyo mtoto nakaa naye, naishi naye, namtengenezea mazingira ya kukua. Wewe unavyofikiri mimi ningekuwa nambeba hivi kiaiai, ningekuwa nambeba kiaiai huyo, tungeishi naye kwa nani huyo? Sasa wewe nakuona huyu mtoto mimi nitakuja kumfukuza huyu. Nitakuja kumuondosha nyumbani kwangu hapa. Afu nione. Nione. Nataka wewe nikija kumfukuza uniletee mtoto wako wewe sasa. Hebu niondokee mimi hapo pumbavu wako mimi sipendi bwana.
Nimechoka jamani. Sikujua mwanangu hatima yako ni nini wewe. Sikujua hatima yako ni nini mwanangu. Kila kona unapigwa teke, kila kona unapigwa teke. Kimbilio yako ndo maana ubaki ni mimi tu.
Mimi mtoto wa mtaani naitwa Chokoraa, nakosa amani, furaha imenikimbia. Nilimtegemea bibi, Mungu kamchukua. Nimekaa nimefukuzwa, moyo wangu nateseka.
Asante.
Ah, jirani. Vipi?
Safi za sasa ndugu.
Ah, salama, vipi hali?
Namshukuru Mungu za hapa.
Ah, safi, karibu sana.
Si asante.
Karibu ndani.
Ah, ndani siingii ndugu yangu. Nimepita hapa mara moja kukuulizia jambo. Maana toka ile siku tumeonana mpaka leo bado sijafanikiwa kumpata yule mtoto.
Ndio.
Na nilifanya kama vile ulivyonishauri. Nilienda serikali za mitaa kutoa taarifa. Lakini kule kidogo wakanipa maelekezo. Wakaniambia itakuwa ni vizuri nikienda kuripoti kituo cha polisi. Na pia nijitahidi niwe na picha ambayo hata nikikutana na mtu yoyote nikimuonyesha kwamba mtoto huyu namtafuta, mtoto huyu namtafuta, itakuwa ni rahisi kunipa majibu tofauti na hivi namtafuta afu hata picha yenyewe sina. Sasa nikaona ngoja kwanza nije nikuulizie ndugu yangu, pengine umefanikiwa kunionea mtoto wa design ile nilokuambia.
Jirani, mimi sijamuona na ndio maana ukaona kimya, kwa sababu nilikwambia kabisa kwamba nikimpata tu nitakupigia simu, na sijadharau lile swala, bado lipo kwenye kichwa changu. Hata ninapozunguluka nikiona watoto, kundi la watoto wamekaa, lazima niende. Naangalia jinsi ulivyonielekeza, mavazi ulionielekeza. Kwa hiyo Sijabahatika kumuona jirani yangu. Lakini vipi kuhusiana na ushauri uliopewa kwa serikali za mitaa kuhusiana na swala la picha na kwenda polisi?
Kituo cha polisi bado sijaenda. Unajua jirani, imefikia tu mpaka nimekata tamaa. Sielewi huyo mtoto yuko wapi mpaka sasa hivi. Na sielewi ni mazingira gani anayapitia.
Maana wazo lilikuwa zuri kwa sababu ukishaenda kuripoti polisi, kwa sababu mtu anaweza akamwokota mtoto, hawezi akakaa naye tukiolela. Lazima afike kwenye ngazi ya serikali za mitaa nini na kufika polisi kwenda kuripoti, halafu ndo aishi naye. Kwa hiyo wewe ukienda polisi kutoa taarifa, maanake hata kama mtu alikuja pale, zile ripoti anakuwa anazijua, unapata mwongozo mzuri. Au mtu baadaye wewe ukishatoka, mtu akishamleta anajua kabisa kwamba huyu mtoto ndo anafanya nini, anayetafutwa. Kwa hiyo wazo ni zuri, sema sasa hapo changamoto hiyo picha.
Da, sasa issue inakuja kwenye swala la picha. Kwa sababu yule mtoto tangu nimemchukua na sijaga kumpiga picha hata ya simu.
Sasa jirani, tufanye kitu kimoja. Picha si hauna. Weka tu taarifa kwanza polisi. Toa taarifa polisi, wao wanatambua, alafu sisi tutaendelea kutafuta mtaani kwa sababu mji wetu mdogo. Isipokuwa itakuwa tu ni akili ya watoto, mara amejificha hapa, amejificha hapa, tutamuona. Lakini usidharau swala la kwenda kutoa taarifa polisi.
Basi mimi nashukuru, ngoja nikuache.
Karibu.
Asante. Nadhani hapa ndo kaka Kinyota, maana amenipa location nifike hadi hapa.
Ndio, ndo hapa. Nikusaidie nini?
Mimi mdogo wake, ndio maana amenipa location nije hapa kwake.
Mdogo wake? Mbona mimi sikufahamu wewe? Wadogo zake wote nawajua. Wewe unakaa wapi?
Kwani hajakwambia? Mimi nakaa hapo Kigamboni.
Ah, sawa. Mimi sina taarifa zako. Kwa hiyo utakaa hapo chini umsubirie mpaka aje, au la, rudi siku nyingine umpigie simu anipe taarifa, ndio utaingia ndani. Sawa?
Yaani hadi kwa kakaangu unanipangia masharti?
Wewe sasa hivi dunia imeharibika, mnajifanya wapole, mmeshasoma jina huko, unakuja hapa kwa kakaangu, kumbe mwizi. Dada, naomba ukae chini hapo msubirie kama kweli kakaako. Kama wewe ni tapeli, naomba urudi ulikotoka. Nimemaliza.
Subiri kwanza.
Shikamoo kaka.
Naam. Vipi, mbona unaingia ndani unamwacha mgeni nje?
Mgeni? Mbona hujaniambia kwa leo tutapokea mgeni hapa nyumbani?
Kiwembe, sio kila mgeni anayetakiwa kufika hapa inabidi nikupe taarifa. Wageni wengine inabidi uwapokee waweke ndani. Mimi nikifika utaniuliza maswali. Huyu ni mdogo wangu.
Nisikilize, dunia imeharibika sasa hivi. Sio kila mtu anaofika hapa anaojitambulisha kuwa ni ndugu yako nimpokee nimuingize ndani. Haya, ameshaiba vitu, umerudi wewe, si utaniambia nimeuza vitu vyako? Wewe baba ulivyokuwa na gubu wewe. He, si ungenimeza wewe. He.
Chiriku, karibu.
Asante kaka, lakini sijapenda.
Sijali, ingia ndani.
Mwanangu Chuchu, niambie.
Unajua shangazi, mimi sasa hivi ndoa yangu ipo kwenye shida sana.
Naona hata sura yako inaongea.
Yaani sielewi.
Unajua tangia nimeanza kuishi na yule mwanaume hakuwahi kunitamkia kama ana mtoto nje ya ndoa.
Ana mtoto mumeo?
Ila sasa hivi kila kukicha madai yake yuko bize, anamtafuta mtoto na akimpata kasema anataka amlete mle ndani tuishi naye.
Lakini Chuchu mwanangu, vumilia. Unaona mimi shangazi yako na yule mjomba wako nguvu. Yaani napambana kwenye ndoa yangu kiasi cha kwamba ningekuwa kumshtakia yupo kama unavyonishtakia mimi. I say saizi niko mbali. Lakini navumilia. Pale ndani kuna mtoto kaletwa. Huyo mtoto kamleta mwenyewe na visa anavianzisha mwenyewe. Sawa? Kwa mwanangu mimi nakusii, yule ni mumeo, ile ni damu yake. Kama alishakutamkia, kwa vile hujasikia kwa mtu, amekutamkia mwenyewe, basi vumilia tu mwanangu.
Shangazi, mimi siwezi. Yaani siwezi kabisa. Ni ile mtoto wa mwanamke mwenzangu, aliyemzaa mwanamke mwenzangu, na ingawa mimi mwenyewe mpaka leo sijapata mtoto. Iko kitu kwangu mimi hakiwezekani. Na sikiwezi.
Mwanangu, ndoa uvumilivu. Mimi nina mtoto? Mimi nina mtoto? Sina, eh? Lakini nimeletewa, naona kama ndoo ya ilangu nalilea, hujui kesho atakaye kusaidia ni nani. Cha kufanya hapo sasa. Mumeo akikuletea huyo mtoto mwanangu, akibahatika kukusakasaka akimkuta, akikuletea, mpokee ukae naye.
Shangazi, yule mwanaume simuelewi. Hapo sasa hivi anataka niletee huyo mtoto mmoja. Usikuta na watoto zaidi ya huyo mmoja. Mimi kwao kila siku nitakuwa yaya.
Sawa. Hao wengi mwachie mwenyewe, wewe lea huyu ambaye atakayekuletea sasa hivi, au wengine atapambana nao yeye mwenyewe.
Mimi siwezi shangazi.
Ya kwako wewe nikuachie na mumeo. Haya, nyumbani kwangu mbona unakuja lini?
Kuhusu kuja kwako mimi nitakuja tu. Ila kwa sasa hivi akili yangu haipo sawa shangazi. Yaani nimechanganyikiwa, sio Chuchu yule wa zamani. Yaani mume wangu kumbe alikuwa ananificha siri kubwa kama hii. Wewe acha tu.
Haya sawa. Mtoto ana roho mbaya huyu. Na ndio maana mtoto huyu anenepi miaka yote. Mtoto mdogo ana roho ya baba yake. Huyu roho ya baba yake. Cha kushangaza mtoto mwenyewe mdogo, mtoto 2000 kwenda kuililia ndoa. Ona leo anayomkuta.
Chiriku, mimi naomba nirudie hapa, sikufikishi mbali. Ila pia nadhani nyumbani kwangu umepaona na mazingira umeyaona. Yule ndo mke wangu. Kwa hiyo sitegemei kama kuna kitu kitakachoharibika.
Nyumbani kwako nimepaona vizuri. Na mke wako jinsi nilivyomuona, anaonekana mwanamke mwenye gubu sana. Yaani ana makasiriko sana. Yaani pale mimi nikija kukaa pale, nadhani tutabaruzana sana.
Sawa, lakini mimi ninachokitaka sasa hivi, kwa sasa hivi kipindi bado hujahamia, utakapokuwa unakuja nyumbani, naomba unatumia tiketi hiyo hiyo. Wewe mdogo wangu, mimi kaka yako.
Lakini mke wako anaonekana mdadisi sana. Vipi akigundua ishu yetu?
Kuhusu hilo jambo inabidi mimi na wewe ndo tuwe makini, kwa sababu tusimpe nafasi akatuchunguza mpaka kabaini kuna kitu kinaendelea. Kwa hapo inachotakiwa, siri hii ni mimi na wewe. Hapaswi mtu mwingine kujua.
Basi sawa, usijali. Najua unaniamini na mimi najiamini pia. Nikifika nyumbani nitaongea na dada vizuri na nitapanga mpango wetu kama tulivyopanga. By the way, dada akikubali nitahamia moja kwa moja.
Sawa, nakutegemea, usiniangushe.
Siwezi kukwamisha kwa sababu mimi naelewa mimi na wewe tumetoka mbali.
Basi sawa, mimi nikuache uende na mimi nirudi nyumbani.
Basi hamna shida, ufike salama.
Haya, nawe pia safari njema.
Haya, bye.
Sister, huyu amefikaje hapa? Na kwa nini ameumia kama hivi? Kuna nini kimetokea?
Yaani kaka, mtoto nimepata kwenye mazingira magumu sana. Yaani mtoto sipatani kwa hadithi yake.
Kwa umeniona mimi chupi, umeniona mimi tenge, umeona mimi maneno yangu yanapindishwa pindishwa, si ndio? Tuliongea nini hatua ya mwisho nilivyopita hapa kukusalimia?
Yaani kaka, nikwambie kitu. Huyu mtoto nimepata katika mazingira magumu. Katika pita pita zangu siku hiyo mwenyewe huko nikakuta mtoto kapata ajali. Sasa alipopata ajali, baada ya kumchukua kwenda naye hospitali, nikarudi naye hapo, nikajisahau kakaangu.
Nilivyopita hapa nyumbani kwako nilikuelekeza kabisa kuna mtoto namtafuta, jinsia yake ni ya kike, na umemwokota mtoto umekaa naye mpaka nikakwambia kabisa miaka yake ni 12, 11. Ukimpata huyo mtoto nivutie mkonga mimi nije kumchukua na msalandia wei kwa wei, kwa sababu katoroka nyumbani kwao kapotea. Alafu unamchukua mtoto na kuja kukaa naye kinyamsisi. Vipi kama ukipata matatizo? Mimi hapa mtoto inabidi nimchukue nimrudishe kule Omboi kwa yule beach boy, kwa sababu yule beach boy hatua mwisho tulivyokutana mimi alinilombokezea nikimpata nimrudishe Omboi. Hapo nadhani nitakuwa nimekutolea mzigo. Kama mtoto mlimokota na matatizo, acha nimrudishe sehemu husika.
Uende naye wapi kaka? Uende naye wapi? Hapa mtoto aondoki. Sawa? Huyu mtoto hapa hatoki. Kwanza shaona dalili, sikujua njoo. Njoo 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 njoo.
Unanichukulia baridi eh? Umesahau tabia yangu. Unataka nini hapa nyumbani kwako ili mwisho wa siku majirani wako waje kuniona mimi ndugu yako sina akili nzuri? Unanileta mapepe gani mtoto unamvutavuta kishanginge kama hivyo ndo unamuona na madonda?
Kaka, yani kifupi mtoto nishamchukulia kibali serikali za mtaa. Yaani usikujua hapa hatoki. Alafu mbona sikujua kanielezea kila kitu kwa alikotoka kaka? Shida alizokuwa anapitia na changamoto zake. Leo mzoe tena aende wapi? Ah, usikujua hapa hatoki.
Hata kama ni hivyo, ulitakiwa ukae chini unieleze ili nijue 1 2 3 kimetokea nini. Sasa unaamua kumchukua mtoto kinyemela hata kama umempenda mtoto. Mimi nikuelewe vipi sasa dadangu? Huyu mtoto kwanza leo hii basi itabidi aanze kuishi hapa. Kwa sababu dadangu nakuona kabisa kilio chako unataka mtoto. Huyu mtoto kwanza leo inatakiwa aanze kuishi hapa. Alafu mimi itanibidi niingie kwa yule beach boy nikamwelekeze jinsi gani mazingira mtoto nimempata, yupo sehemu fulani na yupo sehemu salama, akapata maisha, akapata mama mlezi anempenda, wanapendana. Mtoto anaishi kwa amani. Lakini uzingatie kitu kimoja tu dada. Mimi huyo mtoto nataka apendeze. Nataka avute shavu. Naomba mkee kama mtoto wako wa kumzaa.
Wapi nitapata msaada? Nuru imegeuka giza. Sina pa kukimbilia, naishi kukosa msaada. Baba na mama mpo wapi? Jamani, mtoto wenu. Najiuliza nitawaona lini? Umekuwa mbali nami, mimi mtoto wa mtaani,